Kweli kweli.
Israeli imetoa onyo kali kwa mataifa yanayozidi kuunga mkono kutambuliwa kwa Palestina kama taifa huru, ikisema hatua hiyo inaweza kuchochea zaidi mgogoro wa eneo hilo. Serikali ya Israeli imezitaja nchi kama vile Ufaransa, Australia, Ubelgiji, Kanada na Hispania kuwa zinatumbukia katika mtego wa kuhalalisha kile inachoita ngome ya ugaidi. Wakati hayo yanajiri, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ametoa amri kwa wakazi wa jiji la Gaza kuondoka mara moja, akisema operesheni kubwa ya ardhi inakaribia kuanza. Netanyahu amesema huku nikinukuu, "Katika siku mbili zilizopita tumebomoa majengo 50 ya Hamas. Hili ni andalio la uvamizi mkubwa zaidi, na waonye wakazi wa Gaza, tokeni huko haraka." Mwisho wa nukuu. Katika hatua nyingine, Washington imesema ina matumaini kubwa kundi la Hamas litaridhia mpango mpya wa usitishaji wa mapigano pamoja na kuachiliwa kwa mateka, mpango ambao Israeli tayari imekubali. Hadi sasa takwimu zinaonyesha zaidi ya Wapalestina 64,500 wamepoteza maisha tangu Oktoba 7, 2023, huku hali ya kibinadamu Gaza ikizidi kuzorora.
Kweli kweli.